Seme sina kibali. Hapana, hapana, una kibali kutoka mbinguni. Watu wakifunga mlango mmoja, Mungu anafungua milango saba. Wakifunga baraka moja, Mungu anakuletea baraka nyingine saba. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu linasema, Nabii Ezekieli anasema, Roho ya Bwana ilikuwa juu yangu, naye akanichukua nikiwa katika roho, akanipeleka katika bonde, na lile bonde lilikuwa na mifupa mingi, nayo ilikuwa ni mikavu sana. Akanizungusha pande zote za ile bonde, akaniambia, mwanadamu, waiona hii mifupa? Je, hii mifupa mikavu inaweza kuishi tena? Na Ezekieli atasema, sijui, lakini wewe wajua Bwana. Kisha Bwana akamwambia, toa unabii, uiambie mifupa hii, enyi mifupa mikavu, lisikilizeni neno la Bwana. Bwana asema, nyinyi mifupa mikavu mnaweza kuishi tena. Atahakikisha mnapata ngozi juu yenu, mnapata ngozi, mnapata nyama na mishipa inawafunika juu yenu. Ezekiel anasema, nami nilipokuwa nikitoa ule unabii kama nilivyokuwa nimeamuriwa na Bwana, ghafla kukatokea na mshindo na kishindo kikubwa, tetemeko kubwa. Nikaona mfupa kwa mfupa mwenzie unasogeleana, mguu kwa mfupa mguu mwenzie unasogeleana, mgongo kwa mgongo unasogeleana, fuvu la kichwa kwa kichwa vinasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie unasogeleana. Na ghafla nikaona mishipa juu ya ile mifupa, nikaona na nyama, na kumbe kulikuwa na ngozi inaifunika ile mifupa, lakini hakukuwa na pumzi ndani yake. Kisha Bwana akaniambia tena, toa unabii uambie upepo utoke kila upande, kutokea mashariki, kutokea kusini, kaskazini na hata magharibi, uje uingie katika hii miili, nayo miili itasimama na kuwa hai. Akasema tena, nikatoa ule unabii, nikawaambia upepo, pumzi itoke kila upande, ije ingie kwenye ile miili ya wale watu. Kisha nikaona mwili kwa mwili vinasimama, wakasimama watu wengi. Na kisha Bwana akaniambia, e mwanadamu, jeshi hili lililosimama ni nyumba yangu ya Israeli. Watu hunilaumu mimi kwamba biashara zetu zimeharibika, ndoa zetu zimeharibika, matumaini yetu yamekufa. Tumekuwa watu wa magonjwa kila siku, tumekuwa watu tuliokata tamaa, kesho yetu hatuioni. Lakini mimi nataka kuambia asubuhi ya leo, mmekata tamaa, mmevunjika mioyo, mmeshindwa kuiona kesho yenu kwa sababu hamko na mimi. Mngekuwa na mimi, mngekuwa na mimi Bwana Mungu, muumba wa dunia na mbingu, muumba wa miisha ya nchi, msingekata tamaa kamwe. Hata kama mbele yenu kuna giza, madamu mko na mimi, mungeona nuru katikati ya giza. Hata kama hiyo nuru ingekuwa ndogo kiasi gani, ingekuwa inaendelea inaongezeka kwa kadiri mnavyozidi kusonga mbele. Ayubu 8 mstari wa 3 nasema, je, mimi si Mungu wa haki hata niyapotosha yaliyo ya haki? Wewe ijapokuwa unapata shida, unapita kwenye magumu, unapita kwenye misukosuko, unapita kwenye dhiki, biashara yako haisongi, huduma yako haisongi, kama wewe ungenisimama na kuliniomba mimi kwa bidii, mimi ningeanyosha mapito yako. Ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo kama nini, lakini mwisho wako ungeliongezeka sana. Mchana wa leo Bwana naenda kuongeza mwisho wako. Kila siku ya Mungu utapiga hatua nyingine mbele. Utatoka utukufu kwenda utukufu. Utatoka neema kwenda neema. Utatoka mtaji mdogo kwenda mtaji mkubwa. Utatoka maisha ya duni kwenda maisha yaliyo mazuri. Na ghafla utasimama na kupiga kelele, Kwamba hakika huyu ndiye Mungu niliyemngoja siku nyingi. Amenyenyua mguu wangu na kukanyagisha kwenye mwamba. Naimba nyimbo zilizosahaulika maishani mwangu, ninaimba tena. Naamuru mchana wa leo usimame uimbe tena nyimbo za sifa, nyimbo za kumwabudu Mungu. Useme hakika wewe ni Mungu wangu, sina Mungu mwingine kama wewe. Asubuhi nitasema wewe ni Mungu wangu, mchana nitasema wewe ni Mungu wangu, jioni nitasema wewe ni Mungu wangu, na hata usiku nitasema wewe ni Mungu wangu. Sitalala tena nikiwaza matatizo, nitalala nikizifikiria shuhuda za Bwana. Daudi anasema kitandani kwangu nazifikiria shuhuda zako. Shuhuda zako zinatisha kama nini. Wewe kwa wakati wako huwainua watu walio wanyonge na kuwaketisha na wakuu. Walio na njaa huwashibisha, na wenye kiburi huwaondoa mikono mitupu. Mariamu anasema roho yangu yamwazimisha Bwana, na roho yangu na moyo wangu utamfurahia Mungu aliye mkuu, kwa maana ameutazama unyonge wangu. Mimi naliye mjakazi naliyedharauliwa, sasa naenda kuitwa mama mbarikiwa. Naenda kuita mama wa uzao wa falme, mama mzaa wafanyakazi.